Katika nchi ya Gosheni peke yake walikokaa wana wa Israeli haikuweko mvua ya mawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kwa sababu Gosheni ndio ilikuwa nguvu ya Mungu. Na sisi sasa, ili tunapoishi katika mapenzi ya Mungu, lazima Mungu adhihirishe katika ulimwengu kwamba sisi ndio nguvu ya ufalme wake. Maana yale mabaya yanaepushwa mbali na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengine, maanake ni mawili nilikuwa nayaruka, hilo la Gosheni, na lengine la tatu ni nguvu ya ngome ni silaha za ngome. Nguvu ya ngome ndio silaha ya ngome. Nguvu ya ngome ndio silaha ya ngome. Nguvu ya ngome ndio silaha ya ngome. Neema Mungu itoshe, nilipata ile andiko. Nguvu ya ngome ndio silaha ya ngome. Kwa nini nguvu ya ngome ndio silaha ya ngome? Nguvu ya ngome ni silaha ya ngome kwa sababu nguvu ya ngome ndio inayopiga vita ama inayozuia. Yaani ndio inayozuia mashambulizi na ndio inayopiga vita. Nguvu ya ngome ndio inayopiga vita na ndio inayozuia. Inazuia mashambulizi na ndio inapiga vita. Mungu anapotaka kupigana na adui anamtumia nani? Anamtumia mtu. Hatoki kule aliko akaja akaanza kumshambulia, bali atatumia mtu. Atatumia nani? Mtu. Na ndiyo maana Biblia inasema kwamba sisi ni rungu lake. Jamani, ili andiko ndo nalitafuta, sijui limenipotelea wapi. Sisi ni rungu la nani? La Mungu. Kwa sisi atavunja vunja mataifa, kwa sisi anavunja vunja wapanda farasi, kwa sisi, yani sisi ndio rungu lake, sisi ndio silaha. Amin. Sisi ni silaha yake kama kanisa. Kwa hiyo wakati Mungu anapotaka kuiponya nchi anatumia mwenye haki. Anapotaka kuangamiza bado anamtumia mwenye haki, kwamba atamchukua mwenye haki wake atamsimamisha pale ili kuangamiza ule uovu unaoendelea mahali pale. Kwa hiyo sisi ni silaha kama kanisa. Na hali kadhalika pia katika ufalme ama katika ngome ya shetani anawatumia watu pia, anao maagent wake, watu wake ambao nao pia wanafanyika kuwa silaha. Sisi tunafanyika kuwa silaha kwa upande wa Mungu pale tunapoyabeba matunda ama tunabeba lile tunda la Roho Mtakatifu. Na wale wanaotumika na shetani kama silaha nao pia wanabeba matunda ya kwake. Kwa hiyo mtu akitaka kuja kuleta harufu mbaya hapa kanisani, kuleta ujinga ama ubaya wa shetani hapa, ina maana atakuja yeye kama silaha, na akija kama silaha ataanza kupenyeza. Kwa mfano, anaweza akaja tu mtu akakaa, baadaye akakaa na nani huyu hakimu, akaanza kusema naye maneno yasiyofaa, kuanza kumweka sumu. Akisema naye maneno yasiyofaa, akaweka sumu ndani yake, baadaye moyo wa huyu unaharibika. Yule mtu ametumika kama silaha katika ngome ya shetani. Na mtu huyu huyu hakimu, ili atumike kama silaha kwa ngome ya Mungu, ataenda katikati ya watu wabaya kwenye ngome ya shetani, atatumika kama silaha ya Mungu kusema na watu habari za Yesu. Unaona? Kwa akisema na watu habari za Yesu, na watu wakaokolewa, wakageuzwa, wakarudi kwa Kristo Yesu, amefanyika kama silaha na silaha yake imepiga adui na adui akaangamizwa, akawaachilia wale watu. Mnakumbuka katika wiki iliyopita tulisema kwamba ili uweze kuondoka na kufika katika hatua ya kushinda, yani hatua ya kushinda dhambi, lazima umshinde Mungu wa ngome ya dhambi hiyo. Mnakumbuka? Ndio maneno yangu ya mwisho nilisemea wiki iliyopita. Lazima umshinde Mungu wa ngome ya dhambi hiyo. Kama wewe ulikuwa mzinzi, huwezi kuacha uzinzi mpaka umshinde Mungu wa ngome hiyo. Kama ulikuwa mwongo, Kama ulikuwa mwizi, lazima umshinde. Sasa hiyo ni vita inapiganwa sasa. Vita hiyo inayopiganwa sasa, wewe unakuwa kama silaha kuhakikisha kwamba unaharibu zile kazi za shetani ndani yako. Kwa sababu unapoziharibu ni kwamba unapambana na yule Mungu anayesimamia hiyo. Na ukimshinda, ndio pale nilipotoa maelezo ya kwamba hatuishi kwa kusema tu kwamba pamoja na kwamba niko na tamaa lakini nitajizuia tu, nitajizuia. Hatuishi hivyo katika wokovu. Wokovu maana yake ni kwamba unamshinda Mungu wa ngome ya hiyo. Alafu tamaa, utagunduaje kwamba umemshinda Mungu wa ngome hiyo? Tamaa ya juu ya kile kitu itaondoka. Sasa hapo ndio unajua kwamba haya ndio sasa ndio nimeokoka. Kwa hiyo kama unaishi bado na tamaa, sio kama ulikuwa unaiba, kama ulikuwa unafanya nini, kama ulikuwa unasengenya, na bado kuna safari. Ili uweze kufanyika silaha ya ngome ya Mungu, lazima ile ni tamaa ni nini, uwe umeshinda Mungu wa ngome hiyo. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Kwa maana hiyo ndio maana nikasema ni vita. Unatumika wewe kama rungu kupiga ule ufalme, kupiga yule Mungu wa ngome hiyo na kummaliza. Kwa hiyo ukimaliza kwamba humuui hafi, ila anaondoka kwako, anashindwa nguvu kwako, anaondoka. Na unapojizungushia ulinzi sasa, kila akijaribu kuja anakutana kuna fence, kila akijaribu kumejengwa ukuta, kila akijaribu sasa ukuta unajenga na nini? Fence unajenga na nini? Kila akija anakuta kuna nyimbo za sifa ndani yako. Kila akija anakuta kuna uko kwenye maombi. Sasa sio kama umejifungia unaomba, hata ukitembea huko tu rakasha baba Bwana Yesu nakushukuru kwa kweli, ama unaimba nyimbo za tenzi zinaimba ndani ya moyo wako, hata usitoe sauti, lakini ndani ya moyo unasikia tu kwamba zinaimba. Ukiona umekaa ndani ya wokovu na unaweza ukakaa tu unaanza kusikia tu nyimbo zinaimba za Mungu, alafu unasikia tu kwamba hali fulani inabadilika, tayari umeshamshinda Mungu wa ngome fulani. Kwa sababu sasa ndio kila wanapojaribu kuja wanakutana na fence. Hizo sasa ndio zinabakia kwa nini? Mlinda mlango wa adui. Yule Mungu anaporudi ametuma vibaraka vyake waje, asa jamani, kule kuna fence, washazungushia fence. Kila nikifika nakutana na sifa, kila nikifika nakutana na maombi, kila nikifika nakutana na neno la wokovu, kila nikifika nakutana na Bwana Yesu asifiwe sana. Wanashindwa. Ndio maana nikasema kwamba kuna vitu vingine havihitaji maombi ya kingi kingi, vinahitaji hatua hatua ya utendaji. Kwa hiyo katika kila hatua ya utendaji unaoishi nayo, unaoitenda, ndio unasogea mbele na ndio unaoshinda. Kwa hiyo unaweza ukafanya maombi makali, sijasema tusiombe, mimi nafundisha. Ukafanya maombi makali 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 makali, alafu kishamaliza tunaenda kujiweka kwenye makundi mabaya. Hakuna fence hapo. Hakuna fence. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakizurura zurura anasema ngoja tutafute John yuko wapi? John tumemkuta. Asha yuko wazi, mlango wake uko wazi. Ukiwa pale pale wanakutime kuru, wameingia ndani. Wanasema tujifiche kwanza, asitugundue haraka atatuondoa. Maana sisi ameshakuwa mkali anajifanya anaomba sana. Tujifiche kwanza, wanajificha. Siku ya kwanza uko sawa, siku ya pili uko sawa, wiki ya kwanza uko sawa, wiki ya pili uko sawa. Baada ya mwezi mawazo yanaanza kubadilika. Yanaanza kubadilika. Ndio hivyo wanafanyaje? Very simple. Lakini ulifanya moyo ni mtu wa lakini umeshindwa namna ya kumshinda. Kwa hiyo unamshinda Mungu wa ngome hiyo. Kwa hiyo sisi ni silaha ya ngome ya Mungu, na wale ambao ni wenye dhambi wanaotumika kama agent kwa ajili ya kuharibu watu wa Mungu, kuharibu watu, kusema maneno mabaya, kukatisha watu tamaa na kadhalika, na kuingiza watu kwenye dhambi. Makahaba ni silaha ya shetani na kadhalika na kadhalika. Wote ni silaha ambazo zinatumika katika ufalme wa shetani. Sasa hayo ndio nilikuwa nimetaka kuyasema, alafu nikasema ngoja niaruke, maana niliona nikimbizane na muda, lakini naona ni ambayo lazima niseme ni ya muhimu. Kwa hiyo tunaingia kwenye B yake katika hii ngome ya nguvu ya ngome. Ndio hiyo ngome ni eneo lenye nguvu. Ndio maana kwa naelezea kwamba ni eneo lenye nguvu kwa sababu gani? Kwa sababu sisi ndio nguvu ya ngome. Ya pili B ni kwamba tambua nguvu ya ngome ulioko. Tambua nguvu ya ngome ulioko. Yaani ni uko kwenye ngome ipi? Tambua nguvu ya ngome hiyo. Kama uko kwenye ngome ya Mungu, kwa maana ndio umeokoka, ni vizuri na ni lazima utambue nguvu inayotenda kazi ndani ya ngome hiyo ulioko. Usipojua utashindwa kuishi ndani ya ngome hiyo. Utaharibikiwa ama utaharibu wengine. Wale wenye somo la Jumanne nilisemaga wale wanaokuaga kikwazo kwa Mungu, wengine kikwazo kwa kanisa, wengine kikwazo kwa watu wengine. Kwa hiyo utajikuta huko ndani katikati ya watu, lakini wewe ndio kikwazo. Kila siku wewe ni matatizo tu. Sasa sio matatizo kwamba hauna pesa. Yaani ni wewe you are a problem creator. Yaani wewe tatizo lote likisikika ni wewe unahusika.
Yaani chochote kikionekana kibaya lazima wewe utakuwa unahusika pale ndani. Kwa nini? Kwa sababu hujaijua nguvu iliyoko ndani ya hiyo ngome uliyoko ndani yake. Sababu ukiijua nguvu iliyoko ndani ya hiyo, unajiattach, yani unajiungamanisha na nguvu hiyo. Ukijiungamanisha na nguvu hiyo, ile nguvu inakubeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaposhindwa kuitambua, utajikuta siku zote umekaa pembeni ya ile nguvu, na utakuwa pale ndani kama vile ni mtu fulani yuko mahali kama vile mwewe amemchukua kifaranga wa kuku akampandisha juu akaenda naye, alafu kisha akamwachilia huko akamdondosha chini. Unakuwa kama huyo sasa, nimedondoshwa hapa, kwa hiyo hata sielewi kama niko wapi. Yaani uko ndani ya ngome ya Mungu lakini hujijui kwamba uko wapi. Ni kama vile umechanganyikiwa fulani. Huwa ni kama vile uelewe watu wanafanya nini huko, kama vile uelewe unatakiwa kufanya nini huko, ni kama vile uelewe watu wanaishije huko ndani. Kwa hiyo huko tu kama vile unang'ang'aa, unaangalia, kila siku vitu vya Mungu kwako ni vigeni. Hata ukafundishwa vipi, kila siku vinabakia kuwa nini? Vigeni, kwa sababu umeshindwa kutambua nguvu iliyoko pale ndani, kwamba umeshindwa kutambua ile nguvu iliyokuokoa. Na kushindwa kutambua nguvu iliyokuokoa ni kwamba umeshindwa kumtambua aliyekuokoa. Haujamjua Yesu. Amen. Tulisoma nafikiri Ijumaa, kila atendaye dhambi hajamjua, sio hajamuona ama hajamjua, nisije nikaweka maneno yangu. Kila atendaye dhambi, Ijumaa nafikiri ndio tulisoma hiyo. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya wa Yohana sura ile ya 3. Sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari ni ule wa 4. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Asema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haumtambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirishwa bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona. Hiyo ndio nilikuwa nikitafuta. Sasa sasa nikasema ya kwangu, hakumuona yeye. Mtu ambaye hajui, ameshindwa kutambua nguvu iliyomwokoa, ameshindwa kutambua nguvu aliyoko, yani ndani ya hiyo ngome aliyoko yeye, hajamuona. Kwa sababu Yesu ndio nguvu yetu, si ndio maana yake? Sisi ni nguvu ya ufalme wa Mungu. Lakini sisi kuwa nguvu ya ufalme wa Mungu, nguvu hiyo tuipokea kutoka kwa Yesu. Amen. Bwana wa ngome ya wokovu. Kwa hiyo kitendo cha sisi kupokea wokovu, tumepokea nguvu ambaye ni nguvu hiyo sasa ndio tuijenga nao ufalme wa Mungu. Kuna mtu ananielewa hapa? Ehe. Kwa hiyo wokovu sio dini. Sio dini kabisa. Ni ufalme. Sasa mtu yoyote ambaye hajatambua nguvu ya ufalme aliyoko ndani yake ni mtu ambaye kwa lugha nyepesi tutasema hajamuona yeye aliyemuokoa, kwamba hajakutana na Yesu. Hiyo ndio lugha sahihi. Hajakutana na Yesu. Na hii ndio ile shida, unakuta mtu anakuwa ameokoka kwa sababu alikuwa mgonjwa. Sasa yeye hajakutana, hajamuona Yesu, bali aliuona ugonjwa wake. Akaona kuna mtu alikuja akaondoa ugonjwa wake, basi mimi nikaamua nikae hapo. Lakini hajakutana na Yesu, kwa sababu siku atakutana na Yesu, maisha yake yatabadilika. Hakuna mtu anaweza kukutana na Yesu alafu akabakia kama alivyo. Hamna. Hakuna. Lazima kuna kitu kitafanyika ndani yake. Ule ukale utaondolewa na upya utajengwa ndani yake, na mtu huyu ataanza kuona, atayaona yale yaliyoko ndani yake, na kwa sababu ya kufunguliwa macho ndipo ataweza kumwambia na mwingine, aishe, mimi nilikuwa sioni, nilikuwa kipofu, lakini sasa naona. Naona kwa sababu nilikuwa naishi kwenye dhambi, kwa sababu nilikuwa sioni kama ni dhambi, lakini nimefunguliwa macho nikaona yale nilikuwa nikiyafanya ni dhambi. Na sasa kwa sababu nimefunguliwa macho, Na mimi nimemuona yule ama nimemuona yule ambaye amenifungua macho na maisha yangu yakabadilika yakawa hivi. Lakini kama unaona ugonjwa ambao ulikuwa nao, utaendelea kuona ugonjwa ukiwa ndani ya wokovu. Manake utaendelea kukaa ndani ya wokovu kwa kulinda ule ugonjwa usirudi. Kuna watu wanakaa ndani ya wokovu kwa sababu wanalinda ukimwi waliokuwa nao usirudi. Kuna watu wanakaa ndani ya wokovu kwa sababu ya kulinda waume zao waliokuwa wamewaacha wakaja wakaombewa wakarudi nyumbani asije akaachwa tena. Kila mmoja anajua, kuna watu wako kwa jinsi hiyo nyingi. Kuna mtu alikuwa na mapepo yanamsumbua. Kwa hiyo akasema sasa hata nikae hapa hapa ndo mapepo yangu yaliondolewa hapa. Kwa hiyo sasa hivi sioti tena vibaya, wacha nikae hapa. Kwa hiyo kila siku utakuwa unayaona hayo ukiishi ndani ya ule wokovu, kwa maana kwamba isije yale yakatokea, isije yale yakatokea, isije yale yakatokea. Sasa wewe ni mfungwa bado. Sio kuna mtu ananielewa hapa? Wewe ni mfungwa bado. Lakini ninachojua ni kitu kimoja. Wewe ukishamuona Yesu akayabadilisha maisha yako, unakuwa huru. Na ule uhuru unaokuwa nao ndio ambao unaweza kukupa ujasiri wa kuweza kumwambia mtu acha dhambi, ukifa na dhambi utaenda jehanamu. Lakini yule ambaye hajamuona Yesu lakini yuko ndani ya wokovu kwa sababu ya ugonjwa aliokuwa nao, atamwambia mtu mwingine ya kwamba wewe ugonjwa huu bwana, twende kupeleke ukaombewe. Kuna mtu ananielewa hapo? Twende kupeleke ukaombewe, mimi nilikuwa na shida kama hii hii, ama mimi nilikuwa na shida hii nikaombewa nikapona na ndio niko hapa. Yule mchungaji ana nguvu kama nini? Kuna mtu ananielewa? Unamwambia aje akaekewe mikono apone, haumwambii habari za Yesu. Utamwambiaje habari za Yesu na wewe hujamuona Yesu? Ukimuona wewe kwanza ndio utamwambia mtu habari za Yesu. Lakini kwa sababu unauona ugonjwa ndio maana unamwambia habari za ugonjwa. Kuna mtu ananielewa? Aha. Kwa hiyo kutambua nguvu iliyoko ndani ya ufalme huo ama ndani ya ngome hiyo. Hii iliwafanya taifa la Israeli wakaishi kama wafungwa ndani ya uhuru wao. Ukienda katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 13, waliambiwa na Mungu kwamba wanapelekwa katika nchi ya ahadi, na katika hiyo nchi ya ahadi waliahidiwa kwamba watakuta asali, watakuta nini nini, maziwa. Ni nchi iliyokuwa imejaa neema. Na walipokuwa sasa wameambiwa wapeleke watu wakapeleleze, walipofika kule wale wapelelezi, kwa sababu walishindwa kuitambua nguvu ya ule ufalme walioko ndani yake, walirudi na taarifa mbaya. Wakasema wale watu tuliwakuta kule, kwanza kule tuliwakuta wale Wanefili tayari, na wakatisha tamaa kwamba tumewakuta wale majitu yako kule. Ina maana haujajua nguvu ya ile ngome ulioko ndani yake, na ukienda kwa sura hiyo utashindwa, hautaweza kusimama. Nimetolea mfano huo. Lakini hawa taifa la Israeli hawa waliotumwa, ukisoma hii sura ya 13 tukienda kwenye mstari ule wa 30, nitaanzia mstari wa 26. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadesh, wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa, unaona sasa, lakini ile lakini imeshafuta yote waliokuja nao taarifa nzuri. Kweli walienda wakaona, wakamthibitisha Mungu na neno lake, aliwaambia anawapeleka kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Na walifika pale kweli wakaithibitisha hiyo, na zabibu. Wakakata miti ya zabibu, matunda ya zabibu wakabeba wakaja naye. Wakaja na maziwa, wakaja na asali, kuja kuthibitisha lile ambalo Mungu amesema. Lakini wakaweka lakini, ikafuta yale yote ambayo walikuwa wameenda nayo. Hilo neno lakini usije ukalitumia kwa maana hii. Akasema lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nao ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko Amaleki wanakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari.
Na kando ya ukingo wa Yordani. Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Unaona, hawa ni timu walitumwa wakaenda. Nusu wakawa na mtazamo tofauti, na kina Caleb wakawa na mtazamo tofauti. Kina Caleb wakawa wanaijua nguvu ya ile ngome walioko ndani yake. Hawa wengine wameshindwa kutambua nguvu ya ngome walioko ndani yao. Kwa hiyo pakatokea conflict kati ya wao kwa wao. Hamjaona hata katika kazi ya Mungu kunatokea conflict, watu wanaanza kuzozana, atuende kule bwana kule hapana bwana, hebu tusubirini kwanza. Kwanza tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana.